Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wapendwa wana taifa la Mungu mnaopenda kutufuatilia katika vyombo vyetu vya habari YouTube na redio zetu za FM ambazo daima tunarusha mafundisho haya ya kimungu, niwakaribishe kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo tafakari hii inalenga sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Ijumaa baada ya Dominika ya pili baada ya Pentekoste, huwa katika kanisa tunasherehekea sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Mnafahamu wazi kwamba moyo ni alama ya mambo mengi. Moyo ndiyo hazina ambamo vitu vingi vinakaa. Ndiyo maana utasikia kwamba mtu anasema moyo wangu umefurahi, hapa nimeridhika, nina amani ya moyo, nimeinuliwa kimoyo. Basi moyo ni alama ya kila kitu. Na watu utakuta wanachora kwa mfano kuonyesha alama ya pendo, wanachora alama ya moyo hivi, alafu na kama kamkuki kanapita kwenye moyo hivi, alama ya mapendo ambayo watu wanapeana hivyo. Au pengine utakuta watu hata wanapeana maua, na hasa watu wanaopendana, mfano maua mekundu ya rozi, kwamba ni kuonyesha kwamba moyo wangu basi umempenda mtu huyo. Watu wengine watawaambia mwenzake, unachukua sehemu ya muhimu sana katika moyo wangu. Kumbe moyo ni hazina ya kila kitu. Tunapoadhimisha sherehe hii ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, tunauangalia moyo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu alivyotupenda sana, akaona kwamba tusiangamie, akaamua kutufundisha neno lake ili tuweze kulielewa, lakini kukamilisha upendo huo kwa hali ya juu kabisa, kwa adhama, akatufia msalabani. Na mnavyokumbuka, kabla ya kufa pale msalabani, basi yule askari kujiridhisha kwamba amekufa, basi akamchoma Yesu mkuki ubavuni, na mara ikatoka damu na maji ambazo ni chemchemi ya sakramenti zetu. Mpendwa msikilizaji unayetufuatilia, tuheshimu Moyo Mtakatifu wa Yesu. Masomo yanayotuongoza, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7 aya ya 6 mpaka ya 11. Musa aliwaambia makutano, kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Mungu, Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. Bwana hakuwapenda ninyi wala hakuwachagua ninyi kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote, maana mlikuwa wachache kuliko watu wote. Bali kwa sababu Bwana anawapenda na kwa sababu alitaka kuutimiza uwapo wake aliowapia baba zenu, ndiyo sababu Bwana akawatoa kwa mkono wa nguvu, akawakomboa katika nyumba ya utumwa, katika mkono wa Farao mfalme wa Misri. Basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake na rehema zake kwa wampendao, na kushika amri zake hata vizazi elfu, naye huwalipa wamchukiao mbele ya uso wao, ili kuangamiza. Hata kuwa mlegevu kwake yeye amchukiaye atamlipa mbele ya uso wake. Basi zishike amri na sheria na hukumu ninazokuamuru leo uzitende. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Hili somo linaeleza mazungumzano kati ya Musa, kiongozi wa Wayahudi ambaye alihusika katika kuwatoa Misri na kusafiri nao kuelekea nchi ya ahadi, pamoja na Wayahudi au Wamisri hao, au Waisraeli hao. Musa anawaambia kwamba Mungu aliwapenda kwa mapendo ya kweli, akawachagua kama taifa teule. Si kwamba walikuwa taifa kubwa kuliko mataifa mengine, kimsingi walikuwa ni taifa dogo, anawaambia. Lakini Mungu alitaka kutimiza ile ahadi na wazee wetu Abrahamu aliyosema kwamba nitakufanya wewe kuwa chanzo cha taifa kubwa ambalo nimelichagua mimi. Kwa Mungu anatimiza ahadi yake. Lakini Musa anaendelea kuambia kwamba kwa vile mapendo haya ya Mwenyezi Mungu kwa hawa Wayahudi yamekuwepo, basi na wao waoneshe mapendo hayo. Ni kama wanawekeana agano kwamba Mungu amewapenda, amewakomboa kwa mkono wake wenye nguvu. Sasa na kwa upande wao wazishike amri za Mwenyezi Mungu. Ndio maana mstari ule wa mwisho wa 11 anasema kwamba basi zishike amri, amri 10 za Mungu, lakini na maelekezo yote Mwenyezi Mungu aliyokuwa na wapo wale Wayahudi na sheria walizokuwa wanapewa na Mwenyezi Mungu, na hukumu ninazokuamuru leo uzitende. Kwa unaona tunapotafakari juu ya moyo mtakatifu wa Yesu, upendo wa Mwenyezi Mungu ambao ameuonyesha tangu mwanzo kwa taifa la Israeli ni kitu cha pekee sana. Lakini somo la pili linatoka waraka wa kwanza wa Mtume Yohane sura ya 4 aya ya 7 mpaka ya 16. Hii sasa ndiyo imesheheni kabisa hii dhamira ya upendo. Anasema mstari michache tu nitasoma. Wapenzi, na tupendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Kwa hiyo anasema tupendane kwa pendo la kweli, kwa sababu pendo lote limetoka kwa Mungu. Mungu mwenyewe ndiye ameanza kutupenda. Hivyo tumuoneshe upendo wetu kwetu sisi, kati yetu, lakini vile vile tumpende Mwenyezi Mungu tukiiga mfano wa Mwenyezi Mungu ambaye yeye mwenyewe ndiye ameanza kutupenda. Na anasema tunapopendana basi tunaonesha wazi kwamba tumezaliwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Na anaendelea kusema yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Kumbe kama hatuna upendo, maana yake hatujamjua Mungu. Na kweli wakati mwingine sisi tunasema ni wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini unakuta basi hatupendi au tunapenda kinyume na mapendo ya Mwenyezi Mungu anavyotaka tufanye. Kumbe hapo kadiri ya somo hili tunakuwa bado hatujamjua Mwenyezi Mungu. Ni wazi somo hili limesheheni upendo, tuendelee kuonyesha mapendo kati yetu, lakini na mapendo kwa Mwenyezi Mungu. Somo la Injili nitalisoma, linatoka Injili ya Mathayo sura ya 11 ya 25 mpaka 30. Wakati ule Yesu alijibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna mjuaye mwana ila Baba, wala hakuna mjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Somo hili Yesu anaanza kumshukuru Mungu kwamba mambo haya amewafunulia, akuwafunulia wenye hekima na akili, baada amewafunulia watoto wachanga. Si watoto wachanga kwa maana ya umri, bali anachokiongelea wale watu ambao wana unyenyekevu, wale watu ambao wameamua kumfuata Mwenyezi Mungu. Lakini wale watu ambao walikuwa na wenye akili, wasomi, kwa mfano kama wale Mafarisayo, walimu wa sheria, pengine hawakufunuliwa kitu cha namna hii. Lakini maneno ambayo yako kwenye muktadha kabisa mzuri sana kwa heshima ya moyo mtakatifu wa Yesu, tunapoongelea moyo, ni hapa Yesu anapoanza mstari hii akisema kwamba njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Tunayo mizigo mingi hapa duniani. Kila mtu ana misalaba yake, ana mizigo ambayo anaibeba, na kila mtu anajua. Na tunafahamu kwamba unapokuwa umebeba mzigo ni uzito kiasi gani ambao unakuwa unakuelemea, unaumia, unateseka mpaka mzigo utakapokuwa umefika. Sasa Yesu anasema kwamba matatizo yetu, mizigo yetu, misalaba yote, tusihangaike kwenda mahali pengine, hebu tuipeleke kwake na yeye ataipumzisha, atatupumzisha. Halafu anaendelea kusema kwamba kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata nafsini mwenu raha. Yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Moyo unaongelewa tena, ni mnyenyekevu, atatupa msamaha hata kama ni dhambi zetu, kama ni mizigo hiyo, atatupatia amani tunayohitaji kama tuna mizigo, tuna masumbuko yote, kwa sababu yeye ni mpole, ndiyo hali yake inavyokuwa, lakini vile vile ni mnyenyekevu wa moyo. Tumshukuru Mungu kwa zawadi hii na tuendelee kumwomba azidi kutusaidia yale yote ambayo tunapaswa tuyafanye. Na tunapoangalia ibada hii ya moyo mtakatifu wa Yesu, kuna baadhi ya watakatifu au watu ambao ni muhimu pengine Tunapotafakari hili tuweze kuwakumbuka. Kuna watakatifu ambao wanahusiana moja kwa moja na moyo mtakatifu wa Yesu. Wapo kadhaa, lakini leo nitachukua chache sana, labda wawili mfano. Wa kwanza ni Mtakatifu Lutgarda ambaye aliishi karne ya 12. Vyanzo vya kihistoria ya kanisa vinasema kuwa Yesu alimtokea huyo Mtakatifu Lutgarda na akamwambia muombe neema yoyote aitakayo. Mtakatifu Lutgarda akaomba uelewa wa lugha ya Kilatini ili asaidiwe katika kuyaelewa maandiko. Unajua wakati wa karne ile ya 12, 13 mpaka miaka ya karibuni kimsingi mpaka wakati wa Mtaguso wa Pili wa Vatikano miaka 1965 lugha ya Kilatini ilikuwa inatawala sana, kwa sababu ndiyo kimsingi lugha ya kanisa. Maandishi mengi, vitabu vingi vilikuwa vinaandikwa kwa lugha ya Kilatini. Kumbe Yesu alipomwambia huyu Mtakatifu Lutgarda amwombe neema yoyote, labda ndiyo maana huyu mtakatifu alisukumwa kuomba apate neema ya kuelewa Kilatini. Lakini sasa tunaambiwa kwamba pamoja na kwamba aliomba hivyo na akapewa kuelewa hiyo lugha ya Kilatini, akapewa karama hiyo, lakini aliona bado anakosa kitu huyu Mtakatifu Lutgarda. Na ndiyo maana sasa baada ya hapo akamwomba Yesu wabadilishane mioyo. Sasa hapa ni kitu kizito sana. Nilipokuwa nahubiri misa leo asubuhi, watu walitabasamu kidogo. Kubadilishana mioyo maana yake huyo mtu unampenda sana, kwamba nikupe moyo wangu na wewe nipe moyo wangu, ni mapendo ya hali ya juu. Sasa Lutgarda akamwomba Yesu kwamba wabadilishane moyo. Yesu achukue moyo wa Lutgarda na Lutgarda achukue moyo wa Yesu. Ni wazi hii ni lugha ya picha, si kwamba basi moyo wabadilishane hivi, lakini aweze kuwa na moyo kama wa Yesu. Ndicho alichokuwa nakitaka Lutgarda. Na sasa Yesu akakubali kwamba wabadilishane mioyo. Na kuanzia hapo Mtakatifu Lutgarda alikuwa na ibada ya pekee kwa moyo mtakatifu wa Yesu. Aliupenda sana huu moyo mtakatifu wa Yesu. Baada ya hiyo ya kubadilishana mioyo, kwa Mungu akampa karama hiyo, Mungu akampa neema hiyo ya kuwa na ibada ya kipekee sana ya hali ya juu ya moyo mtakatifu wa Yesu. Lakini kuna mtakatifu mwingine anayeitwa Mtakatifu Mektildis Mkubwa. Yeye Yesu alimtokea huyu mtakatifu na akamwamuru huyu Mtakatifu Mektildis ampende na upende moyo wake katika sakramenti ya altare, naye akafanya kama Yesu alivyokuwa amemwamuru. Mtakatifu huyu alikuwa kati ya wale watu wa kwanza kabisa kuwa na ibada ya moyo mtakatifu wa Yesu. Lakini watatu ambaye kwa leo nitaishia hapo kwa watakatifu hawa, kwa sababu wapo kadhaa ambao wanahusika moja kwa moja na moyo mtakatifu wa Yesu, ni huyu Mtakatifu Margareta Maria Alacoque, ambaye aliishi miaka ya 1647 mpaka 1690. Huyu tena ndiyo zaidi kabisa tunapata mengi kuhusiana na moyo mtakatifu wa Yesu, kwa sababu yeye mwenyewe Mtakatifu Margareta Maria Alacoque ndiye aliyekuwa mwelekezi wa ibada hii na kuifanya kama ilivyo sasa kimsingi. Maelekezo kwa mfano ya upokeaji wa komunio, ibada ile ya Ijumaa ya kwanza ya mwezi ambayo watu tunaifanya katika kanisa, kuabudu Ekaristi Takatifu kwa saa moja hasa kila siku ya Alhamisi, na kusherehekea sikukuu ya moyo mtakatifu wa Yesu kama tunavyofanya. Hayo yote yalikuwa ni baadhi ya maelekezo ya Mtakatifu Margareta Maria Alacoque kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyomtokea na kumpa maelekezo haya. Kumbe hawa ni baadhi ya watakatifu tu nimeamua kuchukua ambao wanahusika moyo moja kwa moja na moyo mtakatifu wa Yesu. Ninachotaka kusema, katika kanisa Katoliki tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuna kitu kimoja kikubwa, mapokeo. Kanisa hili lina takriban miaka tuseme 2000 tangu Yesu aanzishe imani hii ya Kristo, wafuasi tangu mitume pale. Tuna mambo mengi, tuna historia ndefu katika kanisa. Na kanisa la Katoliki huwa halikurupuki kwamba lichukue kitu. Hata ukisema sasa hivi nimetokewa na Bikira Maria, tunaheshimu amekutokea. Lakini sio kwamba tutawatangazia wengine kwamba waje kwako sasa waanze kusema na wao wametokewa au waanze kuwafundisha. Hapana. Kwa hiyo inaweza ikawa ibada yako binafsi.
Mpaka lijiridhishe kwamba hiki kitu ni safi na kina ukweli, ndipo kitatangaza rasmi. Ndiyo maana unapoona hawa watakatifu wachache ni waongelea hapa, ni watu ambao wamekuwa na ibada kwa moyo mtakatifu wa Yesu, ni watu ambao wametokewa na Bwana wetu Yesu Kristo kuhusiana na suala zima hili la moyo mtakatifu wa Yesu kama nilivyoeleza, na baadaye kanisa basi likachukua kitu hicho likakiweka ndani ya kanisa, na ndiyo maana tunasherehekea huu moyo mtakatifu wa Yesu. Lakini kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana ambacho inabidi tukitafakari leo ni kibali cha kipapa. Baada ya kifo cha huyu mtakatifu Margareta Maria Alacoque, mashirika ya kitawa tu ndiyo yaliyoruhusiwa na Roma kuadhimisha misa maalumu kwa heshima ya moyo mtakatifu wa Yesu. Lakini kuanzia mwaka 1856 Papa Pius wa 9 aliruhusu kanisa Katoliki kwa ujumla wake kuadhimisha misa maalumu kwa heshima ya moyo mtakatifu wa Yesu. Na baadaye Papa Pius wa 10 aliamuru ile ibada ya kutolea ulimwengu kwa moyo mtakatifu wa Yesu iliyofanywa kwanza na Papa Leo wa 13 irudiwe kila mwaka. Kumbe pale Papa Pius wa 9 katika waraka wake wa kipapa wa tarehe 8 Mei 1928 akakiri kuwa ni kweli Yesu alikuwa amejidhihirisha mwenyewe alipomtokea Mtakatifu Margaret Maria Alacoque na kutoa ahadi za neema kwa wale watakaoheshimu moyo wake. Waraka huu wa kipapa ulikuwa unarudia tena na tena yale mazungumzo kati ya Yesu na Mtakatifu Margareta, yakithibitisha umuhimu wa kuheshimu moyo huo wa Yesu kwa fidia ya dhambi zetu. Na siku ya kumbukumbu ya miaka 100 ya kuanzishwa kwa sherehe ya moyo mtakatifu wa Yesu iliyozinduliwa na Papa Pius wa 9, Papa Pius wa 12 aliwaeleza Wakatoliki wote kwa kinaganaga sana kuhusu ibada hii katika waraka wake wa kipapa wa tarehe 15 Mei 1956. Tumalizie tafakari yetu kwa kuangalia kitu kimoja kikubwa sana juu ya kuwatakatifuza wa mapadre. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, baba mtakatifu aliyekuwa baba mtakatifu, kunako mwaka 2002 alitenga sherehe ya moyo mtakatifu wa Yesu kuwa ni siku ya kuombea mapadre, kwamba kuombea mapadre toba, uongofu na utakatifu wa mapadre. Kuombea toba kwa mapadre, tufanye toba sisi mapadre, mtuombee sana. Lakini uongofu, kuendelea kuongoka, kumrudia Mwenyezi Mungu, na utakatifu ambao tunapaswa kuwa nao katika kutekeleza haya majukumu matakatifu ya kimungu. Na pia tunapoombea hao mapadre kwenye sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, ili mapadre waweze kujisadaka bila kujibakiza katika kufundisha, kuongoza na kuwatakatifuza watu wa Mungu. Ni kweli kufundisha, kuongoza na kuwatakatifuza watu pengine nahitaji moyo wa kujisadaka. Pengine naweza nikasema sio kazi rahisi mno tunavyoweza kufikiri. Tunahitaji sala zenu tuweze kuifanya kazi hii vizuri. Sisi mapadre mtuombee, nasa kwa namna ya pekee kwenye sherehe ya moyo mtakatifu wa Yesu. Na hivyo wakleri au mapadre watambue kwamba wao ni viongozi na wachungaji na watu wa Mungu. Wanatumwa kuongoza, kufundisha na kuwatakatifuza watu wa Mungu. Utakatifu wa watu wa Mungu ni wazi ni changamoto siku hizi, kama ilivyo siku zote. Muendelee kutuombea tufanye kazi hiyo vizuri. Moyo mtakatifu wa Yesu, ufalme wako ufike. Nikutakie sherehe njema ya moyo mtakatifu wa Yesu, na Mungu akubariki katika yale yote mema na kwa heshima unayokuwa nayo na ibada unayokuwa nayo kwa moyo mtakatifu wa Yesu. Akubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.